Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sema nini wana njoni Instagram bwana, huko kumedamsh kinoma noma. Baada ya Otile Brown kutolewa kabisa zile nguo na ex girlfriend wake, kwa maana kwamba kuvuliwa nguo, yani kutolewa yale maneno ambayo hayakutakiwa kabisa kutolewa, zile siri za ndani kabisa kutolewa. Vera Sidika bwana ndo alichokifanya, yani akatoa siri za Otile Brown, yani kile ambacho Otile Brown anacho cha siri kabisa cha ndani, yani jamaa amfikishi, sijui kuna nini, jamaa kibawizi na vitu kama hivyo, ambapo watu wengi sana hawakupenda kuona hiki kitu kinaendelea kati ya Otile Brown, ikizingatiwa kuwa hao watu wawili walikuwa kwenye mapenzi. Vera Sidika imefikia level unamshushua kabisa bwana yako kiasi hicho. So poa. Na kama kawaida yake, Mange Kimambi, mwanadada mzee wa mapovu, hakuliacha ili lipite salama. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye ameshusha povu heavy kwenda kwa Vera Sidika juu ya kile ambacho amekifanya kwa ex boyfriend wake Otile Brown. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameposti picha ya Otile Brown pamoja na Vera Sidika na kusindikiza na caption: tunahitajika kuwa wanawake bora, hatuhitaji kuwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Vera, nakupa ushauri kama dada yako mkubwa. Siwezi kumwaibisha mwanaume ambaye kashanivua chupi, hata angekuwa na kidogo ila ndo kesha kutoka kwenye convo, kutoka kwenye conversation ni sawa kabisa kwa huyo kijana mdogo, hakukupenda kabisa. Kwa umri wangu wa miaka 38 niliyopo duniani, nimejifunza mambo tofauti tofauti kati ya mguso wa mwanaume ambaye anakupenda na yule ambaye anakuchezea tu. Upo tofauti kabisa. So huyu Otile sio kwamba hajui ku make love, kwa majibu yake tu ni kwamba hataki ku make love na wewe. Yani kama alikuwa anajiforce hata kukugusa. Kijana mdogo hata siku moja complain kuwa mwanamke anapenda too much sex. Hiyo ni mambo ya wanaume over 50. Uliza dada zako tukwambie. The boy alikuwa hapendi hata kusex na wewe. Yani majibu ya huyo Otile tu unaona hakupendi na hana yenye na wewe. Wewe unadhani kweli hajui foreplay? Ni kwamba hataki tu, anakuonea kinyaa. Vera, jifunze kumsoma mwanaume. Jifunze kumsoma mwanaume ili usipoteze muda wako. Huyo Otile majibu yake tu yanaonyesha kuwa alikuwa bored. Anakujibu oh, okay. Vera, kimya kimya tu, chukua muda wako na anza upya na mwanaume ambaye anakupenda kweli. Umeshachezewa, achana na hilo, anza upya. Acha kujiaibisha mwenyewe zaidi. Na kwa kufanya hivi unakimbiza wanaume matajiri wa Kenya kukuoa. Nani anataka kumuoa mwanamke ambaye anaweka siri wazi? Vera, unakera. Vera, unaelekea ruti za Wema Sepetu. Una njaa sana na attention. Una act kama unaishi Europe. Kukubali hadharani kuwa ulikuwa unajichezea uchi. Mwanamke, unaishi Afrika, utadoda, utaishia na wanaume kukuchuna tu. Tafadhali acha. Muulize Wema Sepetu malipo ya kiki na kufanya skendo mbaya. Ni superstar na mzuri, lakini hana mafanikio na hakuna mwanaume wa Tanzania anayetaka kumuoa. Na huko ndo unakoelekea miss. Mwisho, kuwa makini. Huyo Otile akijibu alikuwa akunyonyi uchi kwa sababu unanuka amuka, utafanya nini? Au ajibu akunyonyi kwa sababu una kinembe kirefu kimening'inia kama irizi, akaona kinyaa. Au akijibu kei yako inatoaga utoko 24/7 ndo maana hakunyonyi, utahakikishaje kwetu kwamba anasema ukweli? Dada, acha kumsukuma mwanaume kufikia kwenye pointi hiyo. Akaishia hivyo. So huo ni ushauri wa Mange Kimambi baada ya Vera Sidika kuvujisha baadhi ya chats ambazo alikuwa akichati na mpenzi wake wa zamani Otile Brown, huku Otile Brown akionekana kuwa alikuwa hamfikishi Vera Sidika vile anavyotaka, na Vera Sidika anaonekana kwa kuwa alikuwa hafikishi, basi alikuwa anataka mara kwa mara, na sometimes alikuwa anajikuta anajichua mwenyewe mbele ya Otile Brown kwa sababu Otile Brown alikuwa hamfikishi vile ambavyo anahitaji. What do you have to say? So, Vera, kama mimi umenikosa. Shusha comment yako hapo chini, kisha sisi tutakutana nayo day one. Usisahau pia page zetu za Instagram, Facebook ni SamMisago na ile ya Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.